Pande za Sisili, Italy, kulikuwa na mama chanja mmoja hivi bomba kinoma. Jina lake aliitwa Malena. Huyu si mchezo, sura yake ilikuwa bomba, mwili wake ndo kabisa, mitaa yote inamshangaa. Yaani akipita tu mabazamini wanamkodolea macho, wazee wanakunja nyuso, wake za watu wanakinua meno kwa chuki. Lakini ndani ya hiyo sura na mwili bomba, Malena alikuwa na maisha magumu kinoma. Mume wake yuko vitani, kwa hiyo alikuwa amebaki peke yake nyumbani. Kila mtu akawa anamsema ovyo, wanamchola kama mchepuko wa kila mwanaume. Yaani jina lake linatembea kabla hatajapiga hatua. Na kule pembeni yuko kijana mdogo ambaye aliitwa Renato, bado damu changa, anaanza kuchemka na damu ya ujana. Mara ya kwanza anamuona Malena akipita barabarani, moyo wake unadunda, anaanza kumfuata kimya kimya kama vile ninja wa mapenzi, akihisi huyu ndo atakuwa mwanamke wa ndoto yake. Renato yule kijana alikuwa bado mdogo, damu ya ujana inachemka, akili yake haijaiva vizuri, ila macho yake yalimshika Malena kama sumaku. Akamwona mara ya kwanza akipita na gauni refu, nywele zimetoa vizuri mabegani, miguu yake inapenya mchanga wa Sisili kama vile anatembea juu ya mawingu. Bro, roho ya kijana ikaanza kulia ndani, yaani moyo unadunda mpaka anajisikia vibaya mwenyewe. Kila siku Renato akawa na safari mpya, kuendesha basikeli yake mtaani akipita pale Malena amekaa. Yaani hakuwa na kazi nyingine kubwa isipokuwa kumwangalia, kumfuata kwa mbali na kuandika story kichwani mwake, kama vile Malena ndio textbook yake. Lakini mtaa hukuwa na amani. Watu walikuwa wanamuongelea vibaya Malena, wake za watu waliona kama vile anaiba attention za mabwana zao. Mabrazameni walitamani kumtongoza lakini walishindwa kumpata. Hivyo basi jina lake likawa gumzo kila kona ya Sisili. Yule Malena sio msafi bwana, kila siku anajichora tu kutafuta wanaume, ndio umbea uliojaa mtaani huo. Renato akiwa mdogo alianza kugundua ukweli mchungu. Watu wanaweza kumharibia mtu maisha kwa maneno tu bila ushahidi, lakini yeye kama yeye hakuwahi kuamini kuhusiana na uwapo umbea. Macho yake yaliona tofauti. Yaliona mwanamke ambaye anaishi kwa upweke, anakosa heshima na bado anapambana kupata tabasamu. Siku zikapita, hali ikawa ngumu zaidi. Vita viliendelea, watu pia wanazidi kumshushia maneno Malena. Ilifika pointi wake za watu wakawa wanampiga vijembe mtaani wazi wazi, wengine wakimdharau hadharani. Renato akawa anashuhudia yote hayo, moyo wake unawaka moto, lakini hana nguvu za kumtetea. Ni kijana tu, hana sauti mtaani. Ile hisia zake kwake Melina zinakuwa kama moto wa kiangazi. Na sasa kwa mara ya kwanza Renato akaanza kuelewa maana ya mapenzi magumu, mapenzi ya kumtamani mtu, kumheshimu, lakini huna ujasiri wa kusimama na kusema mbele ya dunia, huyu ndiye malkia wangu. Kadiri muda ambavyo ulikuwa unaenda, Malena akaanza kushuka, kutengwa na mtaa, kukosa msaada na kuzidi kusakamwa na maneno mabaya kulimfanya apoteze ule mwanga ambao alikuwa nao mwanzo. Renato bado anamwangalia, lakini sasa anaona uchungu badala ya furaha. Kila kitu kilibaki kama somo kwenye maisha yake, kwamba mtaa unaweza kumjenga mtu au kumfukuza bila sababu. Na kwa moyo wake Renato aliapa kumbeba Malena moyoni mwake, hata kama dunia nzima itamchukia. Vita vikawa vimepungua na hatimaye habari zikaja, mume wa Malena anarudi nyumbani. Jamaa alidhaniwa kwamba tayari ameshakufa vitani, kumbe bado alikuwa yupo hai. Watu wote mtaani wakabaki mdomo wazi, ni kwa sababu alishamtupa Malena kama takataka tu. Mume wake alipomrudisha Malena nyumbani, mitaa ilishtuka. Wale ambao walikuwa wanamsema vibaya wakaanza kujipiga kifua. Ah, tulimpenda sana, tulijua ataishi. Kumbe wote walikuwa wanafiki tu. Malena akarudi mtaani taratibu akiwa na mume wake. Watu wakaanza tena kumtazama kwa heshima ile ambayo aliikosa zamani. Na pale kwa pembeni Renato akawa anamwangalia kwa mbali. Hakuwa tena yule kijana aliyefuatilia kivuli cha Malena kila siku. Alikuwa amekomaa, amejifunza kitu kikubwa, akajua kuwa kumpenda mtu mara nyingine na kumhifadhi moyoni bila hata kumwambia. Renato akasema ndani ya nafsi yake, nilimpenda Malena kwa ukimya wangu. Nimeona mateso yake, nimeona watu wakimchafua, nimeona akiinuka tena, lakini kwake mimi nilikuwa kivuli tu, na sasa nitaendelea na maisha yangu, lakini nikiwa na kumbukumbu ya mwanamke mzuri kuliko wote ambao nishawahi kuona. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.